Lakini pia mtumishi wa Mungu, nimekuletea picha ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Nimekuletea picha hii umuombee huyu mama kwa ajili ya kuiongoza nchi yetu Tanzania, kwa sababu majukumu yake ni mazito na ni mengi.
Mm.
Umuombee mama aweze kuongoza nchi yetu Tanzania vizuri. Lakini pia mama aweze kama atapata klipu hii au ataweza kuona popote Ikulu na sehemu mbalimbali, aweze kukusapoti ujenzi wako wa kanisa, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nadhani mama ataipata na nimekukabidhi ili jukumu umuombee mama.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana Watanzania wote pamoja na watumishi wa Mungu waliopo katika nchi hii ya Tanzania. Nimebarikiwa sana, lakini hapa mkononi mwangu nimeshika picha ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, na nimefurahi sana siku ya leo, na leo nitapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya rais wetu. Nitaomba kwenye eneo la afya, lakini nitaomba kwenye eneo la uongozi, lakini pia nitaomba kwenye eneo la ulinzi na usalama, ili mama huyu aendelee kuwa na ulinzi bora na usalama, lakini pia Mungu aimarishe afya yake ili aendelee kutumikia taifa letu, kwa sababu sisi kama viongozi wa imani ni jukumu letu kuiombea nchi yetu, na unapoiombea nchi lazima umwombee yule kiongozi ambaye yuko juu ya hii nchi.
Amina. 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 Amina.
Kiongozi unapomwombea, maana yake atakuwa anaongozwa kwa ile nguvu ya maombi na atakuwa anaiendesha nchi sawasawa na matakwa ya watu.
Amina.
Kwa hiyo naomba kwa muda huu niombe kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania. Baba Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakutukuza kwa ajili ya jioni hii njema ambayo Mungu kwa muda huu nimeshika picha ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Mungu tangu aingie madarakani umekuwa ukimlinda na umekuwa ukimfanya awe salama mpaka sasa. Ninaombea eneo la afya, ninakemea udhaifu kwa jina la Yesu. Ninakemea nguvu za malazi kwa jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi wa kudumu kwenye maisha yake. Ninaachilia afya tele, ninaombea ulinzi, ninaombea ufahamu mkubwa wa kuitumikia taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu ana nia mbaya na rais wetu, basi akaanguke na kuvunjika vunjika katika jina la Yesu. Maana kiongozi anapokuwa salama na taifa letu linakuwa salama. Nami naombea usalama wa rais, nami naombea ulinzi wa rais, naombea afya ya rais, naombea amani ya rais katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kumpa akili nyingi, endelea kumpa uwezo mkubwa, endelea kumpa ujasiri mkubwa, endelea kumpa nguvu nyingi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, gusa hata familia yake, gusa hata watoto wake, gusa kila eneo, Mungu akawe salama. Kama mtumishi wako nimesimama kwenye madhabahu, kama madhabahu hii inavyojengwa na afya yake ikajengwe, ulinzi wake ukajengwe, na hata ili taifa likajengwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Amen.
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 Mungu awabariki sana ndugu wa Tanzania na Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Amina. Amen.
Tuko hapa Goba njia nne, kituo kinaitwa Kokoto, ndiko tunajenga madhabahu takatifu kwenye hili eneo kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliyeumba wanadamu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Asante sana.